Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri na makatibu wakuu huku akianzisha nafasi ya naibu waziri mkuu na kuifuta Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi na badala yake kuunda wizara mpya mbili. Kwa Tanzania, mamlaka ya Rais inaiunda nafasi hiyo ya naibu waziri mkuu kwa mara ya tatu, na kwa mara ya kwanza nafasi hiyo ilidumu kwa miaka 3 tangu mwaka 1986 hadi 1989, ambapo rais wa wakati huo Ali Hassan Mwinyi alimteua aliyewahi kuwa waziri mkuu katika serikali ya awamu ya kwanza Salim Ahmed Salim kushika wadhifa huo. Mara ya pili nafasi hiyo iliundwa na Rais Mwinyi mwaka 1993 baada ya kumteua aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Augustine Mrema kushika wadhifa huo ambao alidumu nao mpaka mwaka 1994 kabla hajajengua kutoka Chama cha Mapinduzi CCM. Hivyo uteuzi wa leo unaifanya nafasi hiyo kuundwa nchini kwa mara ya tatu, huku Biteko akiingia katika historia ya kuwa mmoja kati ya Watanzania watatu kuwahi kuhudumu katika nafasi hiyo. Na kuhusu kuvunjwa kwa iliyokuwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Rais Samia ameamua kuunda wizara mbili zinazojitegemea, ambapo sasa kutakuwa na Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya Uchukuzi. Taarifa iliyotolewa na Ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi na kusambazwa kwa vyombo vya habari leo Jumatano Agosti 30, 2023, Dr. Moses Kusiluka amesema kuwa Rais amemteua Dr. Doto Biteko kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Taarifa hiyo imeeleza kuwa katika nafasi ya naibu waziri mkuu, Dr. Biteko atakuwa anashughulikia utaratibu wa shughuli za kiserikali. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Biteko alikuwa waziri wa madini. Aidha, katika mabadiliko hayo, Rais ameimarisha Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano Afrika Mashariki na kuongeza nafasi ya naibu waziri na katibu mkuu watakaoshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Mbali na uteuzi wa naibu waziri mkuu, ameteua mawaziri wanne, naibu mawaziri watano, makatibu wakuu watatu na naibu makatibu wakuu watatu. Vilevile amebadilisha wizara baadhi ya mawaziri na makatibu wakuu. Katika mabadiliko hayo, mbunge wa Ukonga Jerry Silaa ameteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, akichukua nafasi ya Dr. Angeline Mabula. Aliyekuwa naibu waziri wa kilimo Anthony Mavunde ameteuliwa kuwa waziri wa madini, nafasi iliyokuwa ikishikiliwa na Dr. Doto Biteko, ambaye katika mabadiliko haya anakuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Rais pia ameteua aliyekuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa kuwa waziri wa uchukuzi. Kwa upande mwingine, mabadiliko haya pia yamemgusa aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Innocent Bashungwa, kwani sasa ameteuliwa kushika wadhifa waziri wa ujenzi, nafasi ambayo hapo awali ilikuwa inashikiliwa na Profesa Mbarawa. Balozi Kusiluka ameendelea kueleza kuwa aliyekuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Godfrey Kasekenya ameteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi, huku mbunge wa Misungwi Alexander Mnyeti ameteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Pia rais amemteua mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini David Kihenzile kuwa naibu waziri wa uchukuzi. Mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Judith Kapinga ameteuliwa kuwa naibu waziri wa nishati, huku mbunge Mkinga Danstan Kitandula akiteuliwa kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Taarifa ya katibu mkuu kiongozi imebainisha kuwa mawaziri waliohamishwa ni pamoja na January Makamba kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, akichukua nafasi ya Stergomena Tax aliyehamishiwa Wizara ya Ulinzi. Aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Mohamed Mchengerwa amehamishiwa ofisi ya Rais TAMISEMI, huku Angellah Kairuki akitoka TAMISEMI kwenda kuwa waziri wa maliasili na utalii. Taarifa ya Balozi Kusiluka pia imemtaja aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro ambaye sasa anakuwa waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, akibadilishana na Balozi Dr. Pindi Chana. Kwa upande wa manaibu waziri, Steven Byabato amehamishwa kutoka Wizara ya Nishati kwenda kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki atakayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais ameamua kuimarisha Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kuongeza naibu waziri na katibu mkuu. Hivyo basi katika hii wizara kutakuwa na makatibu wakuu wawili, mmoja atakayeshughulikia kipekee masuala ya Afrika Mashariki, amesema Balozi Kusiluka. Kwa upande wa makatibu wakuu, Balozi Kusiluka amesema aliyekuwa katibu tawala wa mkoa wa Geita Profesa Godius Kahyarara ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Mhandisi Crispian John Luhemeja aliyekuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji ameteuliwa kuwa katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu atakayeshughulikia kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Balozi Profesa Kennedy Gastorn ameteuliwa kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki atakayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki, amesema. Amemtaja pia Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi aliyekuwa akishughulikia masuala ya uchukuzi Dr. Ali Possi kuwa ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi. Naye Ludovic Nduhile aliyekuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi aliyekuwa akishughulikia masuala ya ujenzi ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Mhandisi Mwajuma Waziri ameteuliwa kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maji. Kwa upande wa makatibu wakuu waliohamishwa, taarifa imemtaja Profesa Jamal Katundu ikiwa amehamishwa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kwenda kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Maji, huku Dr. Seif Shekalaghe akihamishwa kutoka Wizara ya Afya kwenda kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii akibadilishana na ofisi ya Dr. John Jingu. Uteuzi huu unaanza leo Agosti 30, 2023 na viongozi wote walioteuliwa wataapishwa Septemba 1 Ikulu ndogo ya Zanzibar saa 5 kamili, amesema Balozi Kusiluka.